Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, kwa majina yangu ninaitwa Pastor Luka, na zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninahudumu na kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Dagoretti. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia siku ya leo tukaweze kushiriki neno la Bwana. Na ninajua ya kwamba mahali popote ulipo Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Kwa hivyo nataka tuamini mahali tu ulipo, tuombe na ili tukaweze kushiriki neno la Bwana na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe tu mahali ulipo, amini Mungu na najua ya kwamba atakubariki na atakutenda mambo mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya siku njema ya leo ambayo Bwana Mungu wetu umetupa, na ili tukaweze kufurahia na tukaweze kushangilia na tukaweze kusherehekea. Tunasema ni asante kwa sababu umetufanya mabaki ya siku ya leo. Asante kwa kila jambo ambalo umetutendea Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Na siku hii ya leo Bwana, ninaposimama mahali hapa kulileta neno lako, naomba likaweze kuwa baraka kwa watu wote wanaonisikia siku hii ya leo. Wale ambao ni wagonjwa uwaponye, wale ambao wamefungwa ukawafungue. Nazo sifa na heshima na utukufu ni zako Bwana. Tunaondoa kila pingamizi zote kwa sababu watu wako Bwana siku ya leo umekusudia kuwabariki na kuwainua. Asanti Bwana, ni kwa sababu najua utatenda mambo mema kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ninaomba hayo katika jina la Yesu, nimeomba na hata kuamini. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki tunapoendelea kushiriki neno la Bwana na kutende mambo mema. Na siku ya leo ningependa kuongea kuhusu neema, na ninajua ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Na neema ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia katika maisha yetu, maana hata katika kitabu ambacho ni cha Waefeso 2 mstari wake wa 5 inasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo neema ni kitu ambacho kinafanya mambo ambayo hauwezi kufanya na akili zako na nguvu zako. Kwa hivyo nataka ninapoongea kuhusu neema, ninajua ya kwamba utaweza kubarikiwa siku hii ya leo, na ningependa tukaweze kuona neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa, na tutaweza kusoma katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili 12 na tuone pale mstari wa 6 na tutaweza kubarikiwa na Mungu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba kwa maana kama ningetaka kujisifu ningekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Kama ningetaka kujisifu ningekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo anayoona kwangu au kuyasikia kwangu. Mstari wa 7, na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi kwa wingi kwa ufunuo hayo naliyopewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Huyo ni Paulo ambaye amesema maneno haya, na anasema ya kwamba kama angependa kujisifu, angejisifu kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa amefanya, lakini anasema ya kwamba singependa kujisifu na ili watu wasinione Vile ambavyo mimi sivyo. Na anasema ya kwamba pale mstari ambao ni wa 7, anasema ya kwamba kuna ufunuo mwingi alikuwa amepata kupitia neema ya Bwana, na kuna mambo mengi ambayo alikuwa amefunuliwa na Mungu. Na ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9, anasema mahali pale ya kwamba mimi nalikuwa mdogo kuliko mitume wengine, lakini anasema ya kwamba nilifanya kazi zaidi ya mitume wengine. Na anasema ya kwamba sio mimi, lakini ni neema ya Bwana pamoja na mimi. Na kwa hivyo neema, nimekuambia kwamba ni jambo ambalo linaweza kukusaidia, ama ni kitu kinaweza kukusaidia kutenda mambo zaidi ya uwezo wako na zaidi ya hekima yako na zaidi ya nguvu zako. Na kwa hivyo Paulo akiongea mahali pale anasema kwamba kulikuwa na mitume wengine ambayo Kristo aliweza kuwatokea, lakini yeye anasema ya kwamba mimi nilikuwa mdogo sana na hata sikustahili kuitwa mtume, lakini wakati ambapo nilipokea hiyo neema, anasema nilifanya kazi zaidi ya mitume wengine. Lakini anaongea anasema ya kwamba sio mimi, lakini ni neema ya Bwana pamoja na mimi. Na kwa hivyo anapoongea katika hiki kitabu cha Wakorintho wa pili, anasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo nilipata ufunuo kwa Mungu, na anasema ya kwamba kama ningependa kujisifu ningekuwa mpumbavu. Na anasema ya kwamba kwa sababu singependa watu waweze kuniona zaidi ya vile nilivyo, kwa sababu neema ya Mungu huja kwa yule ambaye ni mnyenyekevu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4 mstari ambao ni wa 6, anasema ya kwamba Mungu huwapinga wale ambao wajikuzao, lakini wale ambao wanaonyenyekea huwapatia neema. Na kwa hivyo Paulo katika maandiko haya anaonyesha vile ambavyo alifanya kazi nyingi, lakini anasema ya kwamba singependa kujisifu, maana sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa neema ya Bwana ilikuwa pamoja na mimi. Na kwa hivyo akasema ya kwamba kwa sababu ya ule ufunuo ambayo niliyoupata, ili nisije nikajiinua, nisije nikaweza kujivuna, nalipata mwiba ukanipata. Na maandiko inasema ya kwamba mstari wa 7 katika Wakorintho hiyo wa pili 12 mstari wa 7, na makusudi nisijipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili wangu, katika mwili mjumbe wa Shetani, ili anipinge nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anaweza kuleta maisha yako ili usiwe na kiburi. Kuna mambo yanaweza kuja katika maisha yako ili usiweze kujiinua. Maana Paulo alipata ufunuo mwingi, na mahali ambapo nimesema Wakorintho wa kwanza 15 anasema nilifanya mambo mengi zaidi ya mitume wengine, lakini anasema kwamba sio mimi, lakini ni neema ya Bwana. Lakini kwa ajili ya ufunuo ambayo Mungu alimpatia, anasema ya kwamba alipewa mwiba katika mwili wake. Kwa hiyo kuna jambo ambayo lilikuwa katika maisha ya Paulo. Hata kama alifanya mambo mengi na makubwa, kuna jambo lilikuwa katika maisha yake ambalo lilikuwa linamsumbua, ambalo alikuwa linamtia uchungu kila wakati, lilikuwa linamhuzuniza. Na anasema kwamba kwa ajili ya jambo hili nalienda mbele za Mungu nikamsihi Mungu mara tatu. Na anasema ya kwamba mstari wa 8 kwa ajili anasema ya kwamba mstari wa 8 kwa ajili ya hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Mstari wa 9, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Na kwa hivyo anasema ya kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linasumbua maisha yake, ambao anautaja, anasema ya kwamba ulikuwa ni kama mwiba katika mwili wangu. Hata kama amefanya mambo makubwa, hata kama amefanya mambo makuu, anasema kuna jambo moja ambalo lilikuwa katika maisha yangu, lilikuwa kama mwiba wa shetani. Na anasema ya kwamba kwa ajili ya hiyo jambo nalimsihi Bwana, nalimuomba Bwana mara tatu, lakini akaniambia ya kwamba neema yangu na ikutoshe. Na hivyo ninataka kuambia ya kwamba neema inaweza kukusaidia hata katika kila jambo unaweza kuwa unalipitia siku ya leo. Maana najua ya kwamba kuna wengi ambao wamemtumikia Mungu na kuna mambo wanaona ya kwamba haijafanyika katika maisha yao, na pengine hata umeenda kuomba Mungu na umefunga ili hiyo jambo lisiweze kuondoka. Lakini kile ambacho ningependa kuambia siku ya leo, neema ya Mungu na itoshe katika maisha yako. Kwa sababu Paulo alienda mbele za Bwana na ni mtu ambaye tunaona Mungu alikuwa anamtumia na njia kubwa. Alikuwa amefanya mambo mengi, alikuwa amefufua watu waliokuwa wamekufa, alikuwa amefanya mambo makubwa. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa katika maisha yake ambalo alienda mbele za Mungu na kumsihi ya kwamba likaweze kumtoka. Lakini Mungu akamwambia ya kwamba neema yangu na ikutoshe. Mpendwa mtazamaji wangu siku hii ya leo, najua ya kwamba labda kuna mambo ambayo umekuwa ukifanyia Mungu na kuna jambo limekuwa katika maisha yako, umekuwa ukiomba Mungu lipate kuondoka na halijaondoka. Lakini nataka nikuambia ya kwamba kubali tu kumwambia Bwana, wacha neema yako initoshe. Maana Paulo anasema ya kwamba lile jibu ambalo alipata kwa Mungu, na alikuwa mtume, Mungu alimwambia ya kwamba neema yangu na ikutoshe, kwa sababu neema yangu hutosheleka katika mahali ambapo palipo na udhaifu. Na ndiyo maana kitabu cha Yakobo imesema ya kwamba wale ambao huwa wananyenyekea Mungu huwapatia neema, wale ambao huwa wanajiinua Mungu huwa anawapinga. Na kwa hivyo Paulo akaambiwa ya kwamba neema yangu na ikutoshe. Na Paulo kuanzia mahali pale akabadilika na akasema ya kwamba sitakosa kujisifu kwa sababu ya kila jambo ambalo nimekosa nguvu kwalo, ili neema ya Bwana izidi kuwa pamoja na mimi. Kuna mambo ambayo katika maisha yangu, katika maisha yako, tunahitaji tu neema ya Bwana itusaidie, kwa sababu mambo mengine unasikia kwamba yamekufinyilia, lakini kile ningependa nikuambie siku ya leo, neema ya Mungu inaweza kusaidia maisha yako. Na tukisoma katika kitabu ambacho ni cha Waibrania, tusome tu pale Waibrania 4 na mstari wake ambao ni wa 16, inasema ya kwamba basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo ndiyo neno la Mungu linatunenea siku ya leo kuhusu neema. Maandiko inasema ya kwamba basi na tukaribie kiti cha neema ambaye ndiye Mungu wetu amekikalia. Na anasema ya kwamba ili tupate neema. Paulo katika yale mambo ilikuwa inamsumbua katika maisha yake, ambayo anasema ya kwamba ilikuwa kama mwiba katika mwili wake. Anasema ya kwamba alienda kwa Mungu, kwa hivyo alikaribia kiti cha neema, cha rehema, ili akapokee neema ya kumsaidia kuendelea katika maisha yake, bila kuona kama Mungu hayuko pamoja na yeye, bila kuona kama Mungu ambaye anamtumikia hamsaidii. Alichukua hatua, akakaribia kiti cha rehema, akapokea neema ikamsaidia, na akasema ya kwamba nitajisifu kwa sababu ya mambo ambayo nimekosa nguvu. Sitakosa kujisifu kwa sababu ya udhaifu wangu. Ili neema ya Mungu iweze kuonekana, Mungu anapitia mahali ambapo panaonekana ni padhaifu. Mungu anapitia mahali ambapo panaonekana ya kwamba ni padhaifu. Na Mungu anaweza kutumia mtu ambaye haonekani ni mtu ambaye anafaa kutumiwa.
Maana neema ya Mungu inatosheleka mahali ambapo pana udhaifu. Na kwa hivyo mahali hapa katika Waibrania inatuambia kwamba tukaribie kiti ambacho ni cha rehema. Na hiyo ni kumaanisha kwamba tukaribie Mungu, maana Mungu ndiye ambaye amekalia kiti ambacho ni cha rehema. Na tukikaribia Mungu, anasema ya kwamba tutapokea neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na kwa hivyo tunapokaribia Mungu, Mungu wetu ni mwenye rehema, na katika hiyo rehema zake atatupatia neema ya kutusaidia wakati ambapo tuna mahitaji. Maana Paulo hili ni hitaji ambalo alikuwa nalo mbele za Bwana. Amemtumikia Mungu, amemfanyia Mungu kazi nyingi, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa katika maisha yake, na anaongea anasema ya kwamba ilikuwa kama ni mwiba mwilini mwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamtia uchungu, lakini hakuacha Mungu. Ile kitu alifanya ni kuenda kukaribia kiti ambacho ni cha rehema, na akamsihi Mungu akamwambia Bwana mara tatu. Anasema ya kwamba niliomba Mungu mara tatu hili jambo liweze kunitoka, liweze kuniondokea, lakini Mungu aliniambia ya kwamba neema yangu inakutosha. Na Mungu akamwambia kwamba kwa maana neema yangu hutosheleka mahali ambapo palipo na udhaifu. Naye Paulo akasimama akasema ya kwamba sitakosa kujisifu kwa sababu ya mambo ambayo nimekosa nguvu kwayo, ili neema ya Mungu iweze kuwa pamoja na mimi. Wapendwa, siku hii ya leo Waibrania inatuambia ya kwamba karibieni kiti cha neema, cha rehema, ili mpokee neema ya kuwasaidia wakati wa mahitaji. Kama vile ambavyo kuko katika taifa letu, ni wakati ambapo tunafaa sana kukaribia kiti cha rehema ama kumkaribia Mungu ili tukaweze kupokea neema, na hiyo neema itatusaidia wakati ambapo tuna mahitaji. Hatutafika mahali tukufe moyo na tuone kama kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi, kwa maana tunapomkaribia Mungu atatupatia neema ya kupasua kule ambapo hatuwezi kupasua kwa hekima yetu na nguvu zetu. Na kwa hiyo mahali ambapo uko siku ya leo, ninajua ya kwamba kuna mambo mengi unayaona katika maisha yako, na wengine wanauliza vile nimefunga, vile nimeomba. Paulo alikuwa katika hiyo eneo, vile nimemtumikia Mungu, vile nimeweza kujitoa kwa Mungu. Paulo alikuwa amejitoa, kwa maana hawezi kusema uongo. Mahali pale tumesoma Wakorintho, anasema mimi nilikuwa mdogo na sikufaa kuitwa mtume kwa sababu nalikuwa mtu ambaye analiudhi kanisa la Mungu. Lakini anasema ya kwamba neema ya Mungu iliposhuka kwangu ilinisaidia, nilifanya mambo ambayo siyo ya kawaida, nalifanya kazi kuliko mitume wengine. Na kwa hiyo tunapolinganisha huyu mtume vile ambavyo alifanya kazi, anaonyesha ya kwamba alifanya kuliko wengine, lakini kuna mambo alikuwa anayapitia, alikuwa mazito. Lakini alipokaribia Mungu akamwambia, Bwana, niondolee jambo hili linitoke. Mungu alimwambia kwamba neema yangu na ikutoshe. Neema inaweza kutusaidia wakati kama huu. Tukiangalia mtu kama Elijah, ni mtu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ambayo siyo ya kawaida. Na tunaona ya kwamba ilifika mahali na akasema ya kwamba hakutanyesha muda wa miaka 3.5, na akaondoka na akaenda. Lakini mahali ambapo alienda, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa mahali ambapo kulikuwa na kamto, akakaa mahali pale. Na tunaona vile ambavyo neema inaweza kufanya kazi. Wakati alikuwa mahali pale, neema ya Mungu ilimsaidia wakati wa mahitaji. Wakati alikuwa anahitaji chakula, Mungu alikuwa anatuma kunguru, inaleta chakula, inaleta mkate na inaleta nyama. Na ni wakati ambapo watu wanakufa na njaa, kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Elijah.
Na wakati ambapo aliendelea mahali pale, Mungu alikuwa anamsaidia, alikuwa anamlisha kupitia neema. Kwa sababu ukifikiria kidogo tu, fikiria kwamba hakuna mahali ambapo chakula ilikuwa inapikwa iletwe na mtu, lakini neema inafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mtumishi wa Mungu Elijah, wakati ambapo kuna njaa, Mungu amemletea chakula kupitia kunguru, na hakuli chakula cha kawaida, anakula nyama pamoja na mkate. Na ni wakati ambapo njaa imefinyilia watu wengi kwa sababu hakukuwa na mvua. Lakini neema, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya mambo yasiyo ya kawaida, hiyo wakati ambapo ni wa shida. Na ndiyo maana Waibrania imetuambia kwamba tukaribie kiti cha rehema, tupate neema ya kutusaidia wakati wa shida. Kwa sababu Elijah alikuwa mtu anapelekana na Mungu kupitia neema ya Mungu. Wakati watu wanakufa na njaa, wakati watu wanahangaika, yeye alikuwa anafurahia maisha. Hata wakati kama huu katika taifa letu kuna mambo mengi, kuna njaa, lakini kuna watu ambao wanatembelea katika neema ya Bwana. Kuna watu ambao wakati huu ni kufurahia wanafurahia na ni kushangilia wanashangilia, lakini ni wale ambao wamemwamini Mungu, wanatembea katika neema, wanabarikiwa kupitia neema. Maisha yao yamekuwa mazuri kwa sababu neema ya Mungu imekuwa juu yao, ili iweze kuwasaidia wakati kama huu ambapo wengine hawako kazi, ambapo wengine walifutwa kazi, lakini neema ya Mungu iko pamoja na wao. Ningependa kusema ya kwamba ni vizuri tukatamani kutembea na Mungu, ni vizuri tukatamani kumkaribia Mungu, na ili tupokee neema kwa Mungu. Na hiyo neema, neno la Mungu linasema ya kwamba tukimkaribia atatupatia neema ya kutusaidia wakati wa shida. Na kwa hivyo, mtazamaji wangu, siku hii ya leo, ningependa ukatamani kumkaribia Mungu ili uweze kupokea neema. Neema hii itakusaidia na ili uweze kufurahia maisha yako. Usifike mahali useme ya kwamba ni kama Mungu hayuko pamoja na mimi. Karibia kiti cha rehema upate neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Paulo alielewa jinsi ambavyo neema imemfanyia kazi, na kwa hivyo kila barua ambayo alikuwa anaandika akiandikia makanisa, alikuwa akimalizia nasema ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Kwa hivyo alielewa ya kwamba neema ni nini katika maisha yake, aliweza kuifahamu. Na kwa hivyo kila kanisa akiliandikia alikuwa anamalizia akisema ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hata siku ya leo ndio maana unaona ya kwamba tunapomaliza katika ibada tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi, kwa sababu neema hiyo itatusaidia katika maisha yetu, itatusaidia kusimama vizuri, itatusaidia kuto kudauti Mungu katika maisha yetu, kwa sababu kama vile ambavyo Elijah alisema kwamba hakutanyesha na kukawa na njaa, kama sio neema ya Mungu angekufa moyo. Kama sio neema ya Mungu angeweza kurudi nyuma, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na yeye, hakujali vile ambavyo aliweza kusema ya kwamba hakutanyesha, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mahali pale. Kwa hivyo kama anasema kwamba hakutanyesha, hata na yeye hakuna mavuno ambayo anaweza kuwa nayo. Kwa hivyo njaa hata na yeye imemtazama. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa anataka watu waweze kufahamu Mungu, watu waweze kujua Mungu. Lakini alikuwa anajua ya kwamba hata kama hakutanyesha na kutakuwa na njaa, mimi ninajua ninaye Mungu ninayemtumainia. Na hiyo neema ilimbeba na ikatembea na yeye, na tunaona ya kwamba akienda paka kwa yule mama mjane, ambapo Mungu alimwambia kwamba kwa sababu sasa hii maji imeweza kukoma mahali hapa, toka hapa Nimeandaa mama mjane, na tunaona ya kwamba akienda mahali pale, kwa hiyo neema ambayo ilikuwa pamoja na yeye, akaabukisha yule mama ambaye alikuwa amebakisha chakula cha siku moja. Lakini wakati ambapo alienda mahali pale, ile neema alikuwa nayo, yule mama aliyempokea na akampikia mkate, hiyo neema ikashuka mahali pale. Njaa haikuangamiza yule mama pamoja na mtoto wake. Kwa hivyo neema ni kitu ambacho ni cha ajabu. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo, tamani neema ya Bwana. Neema inafanya mambo yasiyo ya kawaida. Neema inafanya mtu ambaye hakustahili kuokolewa aokolewe, kwa sababu neno la Mungu linasema tumeokolewa kwa neema. Paulo ndiye anasema hivyo katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari wa 5. Anasema ya kwamba wakati tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu, alituhuisha kwa sababu ya upendo wake, akatuokoa kwa neema. Na anasema hapo chini ya kwamba mtu asijifune, hatukuokolewa kwa sababu ya matendo yetu mema, tumeokolewa kwa sababu ya neema. Na neema ndio imefanya hata na wewe ambao unanitazama na unanisikia uwe mahali ulipo siku ya leo. Kama sio neema ya Mungu, haungekuwa vile ulivyo siku ya leo. Na kwa hivyo ningependa tutamani neema ya Mungu iwe juu yetu. Wewe ambaye uko mahali pale unanitazama, pengine hata hujaokoka na unahesabu dhambi zako, unaona ya kwamba siwezi kusamehewa. Hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu mema, tunaokolewa kwa sababu ya neema. Na kwa hivyo ningependa nikuambia kwamba kile unahitaji ni kukaribia kiti cha rehema. Mkaribie Mungu, utapokea rehema, utapokea neema, itakusaidia hata katika njia ambayo ni ya wokovu. Na ningependa kusema ya kwamba neema huwa haikuji kwa wale ambao huwa wanajiinua. Ili neema ikuje katika maisha yako, lazima uwe na kunyenyekea. Hata kwa wokovu usiponyenyekea, hauwezi pata wokovu. Kwa sababu Yakobo inatuambia ya kwamba Mungu huwapinga wale wajikuzao, huwapinga wale wajiinuao. Na kwa hivyo vile unavyoendelea kujipiga kifua, hauwezi kupata ile neema. Lakini wakati utaserenda na useme ya kwamba Mungu, nimeona dhambi zangu, Mungu, nimeona makosa yangu, Mungu, nimeona jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya, na sasa ninanyenyekea na ninakurudia wewe Mungu, utapata rehema. Haijalishi ni mambo gani ambayo umeyafanya, lakini ukinyenyekea utapata rehema kwa Mungu. Na ukipata rehema utapata utakaso na mtaanza kutembea pamoja na Mungu. Ile kitu ambacho ningependa nikuambia kwamba hiyo neema ya Mungu inatafuta yule ambaye amenyenyekea, yule ambaye haoni nguvu zake, yule ambaye haoni uwezo wake, ananyenyekea tu na kujiachilia kwa Mungu. Na ukijiachilia kwa Mungu utapokea hata kama ni wokovu, kwa sababu wale ambao wanajiinua Mungu huwa anawapinga, lakini wale ambao wanaonyenyekea, Biblia inasema ya kwamba Mungu huwa anawainua. Angalia mtu kama vile ambavyo Nebukadnezar, ukiangalia vile ambavyo neno la Mungu linaelezea, ni vizuri ukaweze kufikiria katika maisha yako, uweze tu kunyenyekea mbele za Mungu, uweze tu kunyenyekea kwa Mungu, na ukinyenyekea kwa Mungu utaona Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri siku hii ya leo, hata kama hujaokoka, ondoa tu kiburi katika maisha yako. Unajua kuna wengine ambao tukiwahubiria neno la Mungu, mtu anatazama anaona yule anamhubiria. Ondoa kiburi katika maisha yako, na ili ukaweze kupokea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, ningependa nikuambie ya kwamba kupokea neema hii ni kunyenyekea kwa Mungu, na ukinyenyekea kwa Mungu naye atakuinua. Biblia inasema ya kwamba yeye huwapa neema wale wanaonyenyekea. Siku ya leo unaweza kusema ya kwamba kweli nimetenda dhambi siku nyingi, nimetenda maovu miaka mingi, lakini siku ya leo ninakubali ya kwamba nimetenda dhambi. Kuna watu ambao hata siku ya leo tunawahubiria wanasema ya kwamba tunamjua Mungu na hawajaokoka, ni kiburi. Lakini ukikubali kushuka Utapokea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri mahali popote ulipo, tamani kufikiwa na neema ya Bwana. Neema inafanya mambo tofauti na vile ambavyo unaweza kufikiria katika maisha yako. Kwa hivyo mahali popote ulipo, nataka nikuombee, na najua ya kwamba neema ya Mungu itakutosha. Paulo amesema ya kwamba sitakosa kujisifu tena kwa sababu ya udhaifu wangu, kwa sababu ya unyonge wangu. Hayo mambo unayapitia siku ya leo, unapokubali kukaribia kiti cha rehema upate neema, utajisifu, kwa sababu neema ya Mungu itafanya kazi katika maisha yako. Paulo anasema ya kwamba sasa hakuna wakati nitajisumbua tena, hakuna wakati nitasema ya kwamba huu udhaifu unanizuilia, haya mambo yananizuilia. Hapana, nitajua ya kwamba mimi kupitia neema ya Mungu nitapasua na nitaenda mbali. Kwa hivyo nasema ya kwamba sitakosa kujisifu kwa sababu ya udhaifu wangu, kwa sababu ya mambo ambayo nimekosa nguvu kwayo, ili neema ya Mungu ipate kuwa pamoja na mimi. Yawezekana hata kama hujasoma, hauna kazi, hiyo mambo isikuvunje moyo. Kubali tu Mungu, mwambie ya kwamba wacha neema yako initoshe. Neema ya Mungu itakusaidia, utafanya mambo tofauti. Neema ya Mungu itakusaidia kuenda hata katika mataifa. Neema ya Mungu itakusaidia wewe hujaokoka ukampokee Kristo. Haijalishi kama kwamba kwenye jamii yenu yote haijaokoka, lakini wewe unaponyenyekea na kumwamini Mungu na kumkaribia, utapokea neema, na hiyo neema itakusaidia hata kukomboa jamii yenu. Kwa hivyo ningependa nikuambie ya kwamba ukitamani neema, hakika itakuja katika maisha yako na itakusaidia wakati ambapo una mahitaji. Kwa hivyo mtazamaji wangu, na najua ya kwamba hili neno ni la baraka katika maisha yako, na kwa hivyo ni vizuri tu ukamwambie Bwana mahali ulipo, Baba, ninahitaji neema yako inisaidie wakati kama huu. Kuna watu ambao wanashindwa utafanya namna gani, mambo imezidi kuwa mabaya, mambo imezidi kuwa magumu, lakini wale ambao wanaotegemea neema ya Bwana, acha nikuambie, ni maisha yao wanafurahia, ni kusherekea, wanasherekea kwa sababu wanatembea kupitia neema ya Bwana, wanabarikiwa kupitia neema ya Bwana. Ndio kuna watu wanaimba wimbo ya kwamba ni kubaya, lakini kuna watu ambao wanafurahia kwa sababu neema ya Bwana imewabeba wakati kama huu. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa nikaweze kufikisha mahali hapa, lakini kama haujaokoka, ningependa nikuambie wokovu ni siku ya leo. Kwa hivyo kama haujaokoka, najua ya kwamba unaweza kukata kauli, na nimekuambia kwamba hatuokolewi kwa sababu ya matendo yetu mazuri, lakini tunaokolewa kwa neema. Kisoma katika hiyo Waefeso 2 mstari wa 5, Paulo amesema vizuri ya kwamba tuliokolewa kwa neema. Mtu asijisifu kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa, kwa sababu tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu ya matendo yetu mema. Kwa hivyo na wewe siku ya leo kama hujaokoka, unaweza kuokoka. Ikiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni mzee, ikiwa wewe ni mama, unaweza kuokoka na unaweza kubadilishiwa maisha yako. Hata najua ya kwamba kuna mwingine anajiuliza, mimi yale matendo nimeyafanya, yale mambo nimefanya, wale watu nimeua, zile boma nimeharibu, ninaweza kusamehewa? Paulo alikuwa analiudhi kanisa la Mungu, lakini ni mtu ambaye alifikiwa na hiyo neema ya Bwana, ikafuta yale mambo yote ambayo alikuwa anayafanya, ikafuta na ikaondoa kila jambo ambalo alikuwa analitenda baya, na akaweza kuokolewa na akafanya kazi zaidi ya mitume wengine. Na neno la Mungu linasema ya kwamba alifanya kazi zaidi ya mitume wengine. Na hata siku ya leo tukisoma huwa tunafurahia yale maneno ambayo Paulo ameongea, lakini tunaona alikuwa mtu mbaya zaidi ambaye hata Mungu alikuwa amemkemea, anamuuliza, mbona wewe unaniudhi? Lakini dakika ya mwisho alipokea neema na akaweza kuokolewa na akahesabiwa haki kwa njia ya neema. Kwa hivyo siku ya leo Nataka nikuombee wewe uko mahali pale, pengine hata kuna jambo ambalo unalipitia likiwa gumu sana. Tumesoma hapo Wakorintho na Paulo akasema ya kwamba kuna jambo lilinipata likiwa kama mwiba wa shetani, lilinisukuma kwa siku nyingi, na nikaenda mbele za Bwana nikamsihi Mungu, nikamwambia Bwana, niondolee jambo hili, lakini Mungu akaniambia neema yangu na ikutoshe. Nataka kusema ya kwamba hata kama ni mambo unapitia siku ya leo, ninakuombea neema ya Bwana ikutoshe. Hata kama ni shida ambayo unaipitia siku ya leo, na kuombea neema ya Mungu ikushukie. Usimuache Mungu wewe ambao uko na Mungu. Mtafute Mungu na umtumainie Bwana. Neema ya Mungu ikusaidie kupasua mahali ambapo umekuwa na shida. Na najua kwamba utabarikiwa na utainuliwa katika jina la Yesu. Nataka tu mahali ulipo ukaweze kuamini pamoja na mimi tuombe, na ninajua ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nitakuombea neema ya Mungu ikushukie mahali ambapo umekuwa dhaifu, ukapate nguvu na utaweza kumtukuza Bwana na kumuinua Bwana. Wacha tuamini na tuombe, na utabarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo nimeliongea asubuhi ya leo, na najua ya kwamba kuna watu wamelisikia, na naamini ya kwamba Bwana wataweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba mahali ambapo wale wamefinyiliwa na wamefika mwisho, Bwana, ulimwambia Paulo ya kwamba neema yako itaweza kumtosha, maana neema yako itosheleka mahali ambapo kuna udhaifu. Baba, kuna watu wengi ambao wananisikia siku ya leo, na wengine wamevunjika moyo kwa ajili ya haya maisha, wengine wamevunjika moyo kwa ajili ya wokovu, lakini naomba neema yako Bwana ishuke juu yao ikawasaidie, maana umesema ya kwamba neema yako itatusaidia wakati wa shida. Naomba ya kwamba hawa wote walio na shida, neema hii ambayo nimeongea kuhusu hiyo neema ikaweze kuwasaidia, ikaweze kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo, na ili wakafike kama mahali ambapo Paulo alisema ya kwamba sitakosa kujisifu kwa sababu ya udhaifu wangu, ili neema ya Bwana izidi kuwa pamoja na mimi. Baba, naombea mtazamaji wangu mahali popote alipo, ya kwamba neema yako ikashuke katika maisha yake, ikamsaidie na ikamsimamishe katika jina la Yesu Kristo. Neema ambayo iliyomlisha Elijah ikawalisha watumishi wako, ikawalisha wale wote ambao wameitwa kwa jina lako, ikawalisha wale ambao wamenisikiliza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema ya kwamba tunapokikaribia kiti chako cha rehema tutapokea neema ya kutusaidia wakati wetu wa shida. Bwana, najua kuna watu wanapitia shida, kuna watu wanafadhaika, kuna watu wana masumbuko mengi, kuna watu ambao hata magonjwa yamewakalia. Nyosha mkono wako Bwana, ukawanyoshee Bwana mkono wako ulio hodari na ulio na nguvu, ukawaponye na ukawagange katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe na litukuzwe Bwana. Baba, kuna mtu aliye mahali pale ananitazama, ananisikiliza siku ya leo na hajaokoka. Naomba hiyo neema ambayo ilitupata ikatuokoa imfikie mahali popote alipo katika jina la Yesu. Wengine wametenda mambo mengi hata hawaoni kama kwamba wanaweza kusamehewa, lakini neno lako limesema kwenye Waefeso, tulikuwa wafu kwa ajili ya dhambi zetu, nawe ukatuhuisha kwa njia ya neema. Baba, naomba huyu ambaye anafika mwisho katika hali ya kuona ya kwamba hawezi kuokolewa, Bwana, neema hiyo ishuke akaweze kuokolewa katika jina la Yesu. Na wabariki watazamaji wangu siku ya leo, mahali popote wananisikiliza, mahali popote wananitazama, wacha neema yako ishuke juu yao kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ninajua ya kwamba neema yako itatusaidia wakati huu na tutaweza kufanikiwa kwa mambo yote, nalo jina lako litatukuzwa na hata litainuliwa. Asante Mungu kwa sababu wewe utenda zaidi ya maombi yetu. Utukuzwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na hata kuamini. Kwa hivyo mahali popote ulipo unaweza kusema amen, na Mungu akubariki sana na akutende mambo mema. Kama uko mahali pale na ungependa kuokoka, unaweza kurudia maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimeona dhambi zangu na makosa yangu. Nimekuja ili ukaweze kunisamehe na ukaweze kunitakaza. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Nimeamini kwa moyo wangu na nimekiri kwa kinywa changu. Unaweza kusema amen Mahali popote ulipo, na Mungu akubariki na akutende mambo mema. Kwa wakati mwingine tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Mungu awabariki na aweze kuwatenda mambo mema. Amen.